Golikipa wa Azam Football Club Razak Abalora amesema anaamini siku zote kuwa yeye ni mshindi licha ya kukosa penalti ya mwisho kwenye mchezo wa juzi wa nusu fainali, huku kipa wa Simba Beno Kakolanya akisema kwamba alishajiwekea uhakika kwenye penalti tano lazima aokoe mbili au moja. Makipa hao timu zao zilikutana juzi katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa uwanja wa Amani Zanzibar, ambako Simba ilifuzu fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa ushindi wa penalti 3-2 baada ya kumaliza dakika 90 zikiwa suluhu ya kutoka kufungana ni 0-0. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kisha na subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutokea hapa. Na mara kadhaa tumekuwa tukikuletea taarifa hizi mbalimbali. Nafasi pia kuweza kuachia maoni yako baada ya kusikiliza taarifa hii. Ninayekualika mimi naitwa Kevin Novati. Akizungumza Abalora amesema anaamini ni mshindi licha ya kukosa penalti ya mwisho na kuifanya timu yake kuacha kombe, kwani alikuwa bingwa wa msimu uliopita, yani bingwa mtetezi. Nilikosa penalti lakini naamini mimi ni mshindi kwenye mchezo ule, kwani nilipangua penalti mbili pia, alisema Abalora mwenyewe.
Mambo, uko sawa sawa?
Poa. Safi.
Umeokoa penalti mbili lakini umeshindwa kuscore.
First of all, I want to thank God for what He has done for me. We play with a good team, and at the end of the day, we could play to the extra time. But unfortunately, we were not lucky to win the game. We are just down, but we just have to keep working hard and we see what will happen in the future. I was trying to put a little bit of mind games in him, just telling him not to change his mind, so just put it there. And then lucky enough, I made a good save from him. So we just need to keep going.
Can you call yourself a hero after two save penalty or a loser after losing a last penalty?
For me, I'm a winner, and in everything I do, I'm a winner. So far as I couldn't make it for my club Azam to win, what I can say is today, I can't say I'm a hero because we lost. But if anybody wants to give me that, I will accept.
Naye Kakolanya ambaye aliibuka shujaa kwa kufuta penalti ya golikipa mwenzake wa Azam amesema alijiwekea malengo ya kupangua mbili au moja na alifanikiwa.
Penalti ya mwisho ambayo ilikuwa inatoa matumaini aidha muendelee penalti penalti ama safari ishi hapo. Ulijiandaje kuidaka hiyo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu sababu timu zote ni ngumu na tulijuana. Mechi ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku kwenye penalti nisiseme kwa mimi asilimia wanaweka katika 5 2 1. Kwa hiyo uhakika wangu mimi, kwa ni asilimia, ndio maana naona mwisho wa siku nimecheza moja.
Ulivyomuona anakuja kupiga kipa mwenzio ukamchukulia poa, maana nyingine zote za mwanzo haukudaka hata moja.
Sikumchukulia poa, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu hata wakati anapiga na niangalia mimi nimetoka au sijatoka, lakini mwisho wa siku nilikuwa sijatoka, lakini anapopiga nimekuta naenda upande.
Mnaelekea fainali sasa dhidi ya Mtibwa Sugar, mnaitazamaje mechi hiyo?
Na mechi itakuwa nzuri na ngumu pia kwa sababu wote tunafahamiana, lakini mwisho wa siku na imani ya Mwenyezi Mungu atusaidia tutachukua ubingwa.
Hongera sana na kila la heri. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna maneno mengi sana, mashabiki wa Simba wakitaka sasa upewe nafasi, wakiamini umefika muda sasa wewe kuwa kipa wao namba moja. Unadhani wako sahihi hilo?
Siwezi kulisemea sana, lakini kwetu wote sisi ni makipa wazuri. Nadhani wao,
Lakini wanakuona wewe ni mzuri zaidi.
Kwa wao wanasema, lakini kwa mimi naona ni makipa wazuri, lakini kama wao wanaona mwenzangu labda amechoka, lakini hamna kitu kilichofanyika kibaya, lakini akicheza ni sana nimecheza mimi kwa sababu natafuta kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku mwalimu kanipa nafasi naonyesha, lakini tuko kitu kimoja.
Nilishajiwekea uhakika kwenye penalti tano, lazima niokoe mbili au moja, amesema Beno Kakolanya ambaye alifanikiwa kupangua penalti moja ya kipa wa Azam Football Club na kuipatia Simba ushindi. Katika mchezo huo ambao ulianza saa 2:15 za usiku juzi, penalti za Simba zilifungwa na Erasto Edward Nyoni, John Raphael Bocco, Jonas Gerard Mkude, huku za Azam zikifungwa na Yakub Mohamed, Bruce Kangwa. Waliokosa kwa upande wa Simba alikuwa ni Sharaf Shiboub, na kwa Azam walikosa Idi Kipagwile, Donald Dombo Ngoma, Razak Barola. Simba fainali inakutana na Mtibwa hii leo ambako iliondoa Young Africans kwa penalti 4-2 baada ya kumaliza dakika 90 wakiwa na sare 1-1 ambayo Unatarajiwa kuchezwa hii leo saa 2:15 za usiku na ni mchezo utakaokuwa ukionyeshwa moja kwa moja kupitia Azam. Bila hapo utakuwa unashuhudia matangazo hayo, lakini pia mchezo ama kandanda hilo likitangazwa usiku huo, ikiwa ni muda ule ambao ulichezwa fainali za kombe hilo la Mapinduzi kati ya Simba na Azam ambako lipigwa kunako uwanja wa Amani. Kipa wa Simba Beno Kakolanya amesema hatua ya kucheza kwake penalti ni kuisaidia timu yake kutinga fainali wala halijamshtua. Kakolanya amesema baada ya kumaliza dakika 90 katika mchezo huo dhidi ya Azam, huku matokeo kwa kuwa suluhu au kuwa na wasiwasi, kipa huyo amesema alijua kwamba katika penati zake tano za Azam isingekuwa rahisi kwake, angeshindwa kucheza penati moja au mbili. Amesema licha ya kupata mazoezi ya mikwaju ya penati, lakini ana ubora mzuri wa kucheza mipira hiyo. Aidha, kipa huyo ameongeza kuwa kwa sasa wanajipanga katika mchezo mwingine mgumu wa finali dhidi ya Mtibwa Sugar na kwamba wanatambua haikuwa rahisi na leo wanaingia kwenye finali hiyo. Kipa huyo ambaye alicheza penalti ya mwisho iliyopeleka Simba finali na kupigwa na kipa mwenzake wa Azam Razak Abalora na kuifanya Simba kushinda kwa penalti 3-2. Hizi ni tambo kuelekea kunako mchezo sasa wa watani wa jadi, nikizungumzia mchezo ambao unapigwa hii leo, kwa namna ambavyo umekuwa maandalizi yanaonekana na jinsi ambavyo makipa wamekuwa wakizungumza hapa na pale, lakini kubwa zaidi jingine ni pambano hili ndio ambalo limeleta homa zaidi kuhusiana na namna ambavyo maandalizi yamekuwa na mengine mbalimbali. Kumekuwa na kauli mbalimbali pia ambazo zimezungumzwa kuhusiana na pambano hili, lakini pia tabiri mbalimbali. Mazoezi ya mwisho yamefanyika kwa upande wa Simba na kwa ajili ya maandalizi mahususi kabisa ya pambano hili la watani ambao ni la Mtibwa Sugar na Simba ambao ni watani wenzake Young Africans ambao waliondolewa, na inawezekana kwamba Simba wenyewe Captain John Raphael Bocco yuko tayari kuiongoza kikosi cha Simba fainali ya Mapinduzi hii leo, ambako ni moja kati ya imani kubwa pia ambayo inawekwa kwa Captain John Raphael Bocco kutokana na namna ambavyo wanaonyesha kujiandaa kuelekea kunako pambano hili ambalo linaonekana kuwa lenye mvuto wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo timu zote mbili zimekuwa zikipambana na kuweza kujiandaa katika kuelekea kunako pambano hili. Lakini baadhi pia ya mambo kidogo naweza tukazungumza, ambako hatimaye siku husika imefika, ambako ni leo sasa, ambako mashindano ya Mapinduzi Cup itamalizika leo kwa mwaka huu 2020 kwa fainali kali ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa. Toka kuanzishwa kwa mashindano haya, Simba na Mtibwa katika hatua ya fainali wamekutana mara mbili, lakini kwa bahati mbaya Mtibwa hakubahatika kubeba mbele ya wekundu hao wa Msimbazi hata mara moja. 2008 Simba dhidi ya Mtibwa, Simba kashinda kwa goli 1-0 finali hiyo. Lakini pia Mtibwa Sugar na Simba walikutana msimu wa 2010 mwaka 2015. Baada hapo Simba akashinda kwa penati 4-3. 2020 wanakutana Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, nani atatoa taji hilo ama taji hili la Mapinduzi Cup ama kombe la Mapinduzi ambalo ni moja kati ya mashindano ambayo huenda yakawa na mvuto mkubwa kutokana na timu zinazokutana, lakini mara kadhaa pia zikikutana timu za Zanzibar ambazo zimekuwa zikitolewa mapema kama Zimamoto, Jamhuri zilitolewa mapema na zikasalia timu za bara pekee, kitu ambacho pia kienda kimesababisha kuweza kuleta ule mvutano, kwa maana kwamba wakati Simba akitamani Yanga ashinde kwa mara kwanza, anamwombea bahati mbele ya Mtibwa Sugar ili akutane naye, lakini hilo likashindikana kwa sababu ya namna ambavyo Mtibwa alicheza katika mchezo huo na kufanikiwa kuondoka dakika 90 1-1, na baadaye kwenye penalti akashinda 4-2 na kusababisha kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine na kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki sana kwa upande wao kwa namna ambavyo imewezekana. Na mashindano haya pia tunasubiri fainali ya maana zaidi ambayo kama utakuta hapa nafasi ya kuweza kuona itakuwa ni saa 2:15 za usiku, ambako ni pambano linalosubiriwa pia kwa hamu na mashabiki wa upande wa Simba wakitamani kuona wakilinyakua kombe hilo. Ndio imani yao kubwa ambayo pia kwenye mchezo wa Azam walijitokeza kwa wingi na walifurahia pia matokeo waliyopata ya kuingia fainali, kwani ilikuwa ni mara chache sana pia kuweza kuchukua, kwa maana kwamba Azam walikuwa ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo ilikuwa kuna ushindani mkubwa kunako pambano lile ambalo lilishuhudiwa na mashabiki lukuki, lakini pia wengine wakilifuatilia katika maeneo mbalimbali kuweza kuona ni kwa namna gani pia ya kuweza Kulitathmini, kulipa maoni, maelezo pamoja na namna ambavyo ingewezekana. Azungumze hapa kocha wa upande wa Mtibwa Sugar kuhusiana na maandalizi wamefikia wapi, lakini pia anazungumza hapa anamzungumzia Selemani Matola kuhusiana na maandalizi yao yamekaaje, yakoje na mengine mbalimbali. Nafasi ya kuweza kusikiliza kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza, na baada hapo utakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuiacha maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kujaliwa. Ili kwenda kuzipata basi hakikisha na subscribe, na baada hapo utakuwa sehemu salama na sahihi ya wale ambao wanazipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo mara kwa mara, kwa sababu ya kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV. Ni kuungana nami wakati mwingine tena, nafasi ya kumsikiliza Selemani Matola pamoja na mwalimu ama kocha wa timu ya Mtibwa Sugar Katwila, naye alikuwa na ya kwake kuyazungumza kuhusiana na pambano hilo la fainali ya Mapinduzi Cup, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar.
Alipoulizwa kuhusiana na kauli ya baadhi ya wachezaji wake kwamba mechi ngumu ilikuwa ni dhidi ya Yanga pekee na mechi zingine ni za kawaida, Katwila amesema wachezaji hao inabidi kuonyesha jambo hilo wakiwa uwanjani.
Kikubwa unajua kuna kauli za mtu binafsi za kwake mwenyewe, na ukiziunganisha kiujumla kwa wachezaji inaweza zikaleta umoja zaidi na nguvu, lakini kinachotakiwa yale maneno yao yathibitishe katika mchezo wa kesho kwamba mchezo uliopita ndio ulikuwa fainali, kwa maana hii kile walichokiongea basi kesho wakithibitishe kwa kupambana, ili watu waone kweli maneno yao walioongea ni mechi ilikuwa ngumu na Yanga. Lakini yote na yote mpira uko hivyo, mpira lazima upambane ili kuleta kile ambacho kuwa watu wanakihitaji katika timu yako, kwa maana so kauli tu bila kazi ambayo kuwa itakupa matokeo mazuri, kwa maana utakapoongea kitu ukakithibitisha kwa kufanya kazi. Kwa hiyo inakuwa ni deni kwao, kwa maana sasa hivi wana deni la kuthibitisha hilo waliloongea baadhi ya wachezaji.
Tarajie fainali ya aina gani dhidi ya Mtibwa Sugar?
Nafikiri itakuwa fainali nzuri kwa sababu Mtibwa Sugar sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, timu ambayo inacheza mpira, timu ambayo nafikiri inacheza sana fainali kwenye mashindano haya. Mimi nafikiri mechi ya ushindani kwa sababu ukiangalia ligi hii ilikuwa na timu nane, timu nane zimebakia timu mbili. Kwa hiyo sio mtu kafika kwa kubahatisha. Kwa hiyo imefika, na ukiangalia hata njia aliyopita Mtibwa ni njia ngumu, ni njia ambayo kamtoa Yanga. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo ina maana itakuwa na fainali nzuri. Lakini yote kwa yote sisi tumejipanga, pamoja na ugumu wa Mtibwa lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Vipi hali ya Mzamiru pamoja na Deo Kanda?
Wale hawatakuwepo na walibaki Dar es Salaam kwa sababu nafikiri ripoti ya daktari inasema wana muda wa kupumzika. Kwa hiyo hawapata na sisi katika kambi yetu ya sasa hivi.
Kikosi kiko salama kwa maana ya kwamba tuliweza kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulimeweza kuwin game yetu ya mwisho ya semifinal dhidi ya Azam. Ilikuwa ni mojawapo ya mechi nzuri kutokea katika msimu huu na katika hata msimu wetu wa ligi. Tuliweza kufanya vizuri na tulipata kile ambacho tukihitajia ingawa kilichelewa kufika. Na baada ya hapo tumeweza jana kufanya session ya mazoezi na ya recovery kwa maana ya kurudisha mwili katika utimamu wake. Na leo tunaendelea na mazoezi mengine kuelekea mtanange wetu wa final hapo kesho dhidi ya Mtibwa. Wachezaji wote ambao tumekuja nao kiukweli wako fiti, wako salama, itategemea na matakwa ya mwalimu kuelekea game husika.